Mheshimiwa Hemed ameyasema hayo wakati akizungumza na viongozi wa taasisi hiyo wanaomaliza muda wao na kuwatambulisha viongozi wapya waliochaguliwa walipofika ofisini kwake Vuga jijini Zanzibar. Akizungumzia mchango wa vijana kwa maendeleo ya taifa, Mheshimiwa Hemed amesema,
Na hii inaendelea kunipa moyo hasa kwa sisi viongozi vijana. Tukiona vijana wamefanya mambo mazuri, na sisi inatupa moyo kuona kwamba wanaendelea kulinda heshima yetu, lakini wanaendelea kuwapa matumaini viongozi wetu wakuu kuona kwamba wanaendelea kutuamini na tunaweza tukafanya kitu kizuri zaidi.
Makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar aliwaasa viongozi wapya wa taasisi hiyo waliochaguliwa kujenga uzalendo katika utendaji wao kwa kuunga mkono jitihada za viongozi wa serikali.
Watanzania lazima tuwe na uchungu wa nchi yetu, lazima tushirikiane, lazima tushikamane, tuhakikishe tunawasaidia viongozi wetu wote wa pande zote mbili. Pigeni vita rushwa, pigeni vita ubadhirifu, pigeni vita wizi, pigeni vita uharibifu wa mali ya umma na namna zote ambazo haziendani na mila zetu, haziendani na miongozo ya viongozi wetu, kwa maana Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Samia Suluhu Hassan, lakini na Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Mwinyi. Wamekuwa wawazi wakitueleza wapi tunakusudia kwenda.
Mheshimiwa Hemed aliwataka viongozi hao kuendelea kueleza mafanikio ya muungano kwa kusema,
Hii ni serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar. Si lazima vikao vingine tutazifanya Zanzibar, vikao vingine tutazifanya upande wa pili wa Jamhuri ya Muungano. Hakuna shida. Hakuna shida. Na hivi ndio ambapo tunafanya. Tumekuwa tukishirikiana sana kwenye muungano wetu, na ni lazima yote ambayo tunafanya tuhakikishe tunaulinda muungano wetu kwa namna zote.
Mapema mwenyekiti wa jumuiya hiyo ndugu Peter Niboye amempongeza makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar kwa jitihada zake anazozichukua katika kukuza elimu nchini pamoja na msimamo wake dhidi ya kupiga vita vitendo vya udhalilishaji. Akigusia suala la mafanikio ya taasisi hiyo, ndugu Niboye amesema
kuanza ujenzi wa ofisi ya TAHLISO makao makuu yake Dodoma. Jambo la pili, upatikanaji wa haraka wa bima za afya wanafunzi. Mheshimiwa Makamu wa Pili wa Rais, tumehakikisha na tumefanikia kuhakikisha wanafunzi wote wa vyuo vya elimu ya juu pamoja na vyuo vya kati kutambua umuhimu wa kuwa na bima za afya ili tuwatangulize maslahi ya afya wakiwa vyuoni. Jambo lingine, tumejitahidi kudumisha amani kwenye vyuo, kuongeza uzalendo pamoja na kusemea mazuri yote yanayofanywa na serikali zote mbili.
Uongozi wa Jumuiya ya Taasisi za Wanafunzi wa Elimu ya Juu Tanzania TAHLISO wamekuwa wakishirikiana na taasisi mbalimbali za serikali tokea kuasisiwa kwake.
Unasimamia kazi hii kwa
Kutoka Vuga jijini Zanzibar, Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili wa Rais wa Zanzibar.